Hiyo nini? Hebu nionyeshe unachovuta.
Hii ni gundi,
Inasaidia nini? So, Wanafuse, nimekutana huyu dogo nikataka ni share na nyinyi kwa sababu mara ya mwisho nimeona mtu anatumia hizi gundi ni kipindi kile nilikuwa nasoma Nairobi, Kenya. Wale machokora kutumia hizi gundi kama kilevi au mihadarati ni kawaida, lakini kukutana nao Dar kwa mara ya kwanza ni kitu ambacho kimeni surprise sana. So huenda wenzangu mshakutana nao mara kadhaa, lakini kwangu mimi that was the first time na nimeongea naye. Hebu nipeni maoni yenu, mnafahamu kuhusu hii? Maana kataja mpaka sehemu ambayo zinapatikana kule. Sijui kwamba kutumia gundi kama kilevi ni kisheria imekaaje. Wanasheria pia naomba tu share tujue, maana kamtaja mpaka mtu ambaye anauza kule. So I was surprised kwa mara ya kwanza kuona mtu anatumia gundi kama mhadarati. Nini maoni yako? Tusikilize alafu tukutane kwenye comment section. Hiyo nini? Hebu nionyeshe unachovuta.
hii ni gundi.
Inasaidia nini? Unavuta? Okay. Ukishavuta unajisikiaje?
Lewa.
Unalewa?
Yeah.
Kama pombe?
Kama pombe.
Umejifunza wapi? Mimi sijawahi kuona mtu anatumia hii.
Watoto wa Arusha ndo wametuletea na sisi tukajifunza.
Watoto
Kuna mzee anaitwa Mzee Mkongo Manzese tunavuta.
Manzese ndo mnazipata. Kama hii shilingi ngapi?
Hii ikiwa hapa 2000, ikifika hapa 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000.
Eh. Na inaweza kukaa muda gani?
Unaweza kukaa hadi kesho kesho. Yaani navuta, umeona hapa navuta sasa hivi na mpaka kesho nikavuta tena.
Kwa hiyo unapata mzuka kama pombe hivi.
Kama hivi navuta.
Na wewe unafanya nini? Unafanya kazi?
Amefanya kazi
Sasa unaishije? Unaishije?
nyumbani Mwanza
Wewe Mwanza? Mwanza wapi? Mimi mtu wa Mwanza.
Mabatini.
Mabatini. Kweli? Mtaa Uhuru unaujua?
Na ujua mtaulu ma wale jiwe kubwa le jiwe kubwa
Mimi ndo kwetu sasa. Eh. Unajua. Ah, jiwe kubwa mbali sana. Mtaa Uhuru si kuna daraja ile ambayo ukivuka unatokea Nyerere Road kule.
kuna daraja Nyerere Road
Eh, kwa hapa hivi. Ah, kumbe wa nyumbani kabisa. Sasa unaishije mwanangu huko?
pale Mataulu.
Mataa Uhuru. Unapata wapi la kula?
Sio kama hivi nakwamba
Wewe una uwezo wa kufanya kazi gani?
mimi naweza kuuza wipes.
Eh, kuuza wipes. Kwa nini hauzi wipes sasa? Hela kununua hisi unaweza kununua wipes ukauza.
Mtaji.
Mtaji. Kwa hiyo unalala wapi?
Matayomboga
Yale ya pale.
sio yale Uhuru Kariakoo kule.
Ah, Kariakoo. Una muda gani da?
Nimekuja sasa hivi na miaka 6.
Una miaka 6. Ulikuja na nani?
Nimekuja na marafiki zangu wa Mwanza wawili na mimi watatu.
Hao rafiki zako wako wapi?
Si ndio tumepoteana poteana, yeye anakaa rodi hili, yeye anakaa rodi hili, rodi hili, mimi rodi hili.
Miaka.
Mimi nakaa Kariakoo, yeye anakaa Ubungo, mwingine anakaa Mbezi.
Sasa leo umeshakula?
Bado
Sasa huwa unakula wapi?
nakulaga kule
Hela ya kula shilingi ngapi?
hata buku 2000
Buku unaenda kula nini? Buku nikikupa buku sasa hivi unaenda kula nini?
buku buku haishibishi.
Shilingi ngapi nashibisha?
Yoyote ile utakayonipa fanya.
Ah, mimi nakupa buku 2 hapa. Wewe ndo ukale sasa, sio ndo kanunue gundi. Sawa? Ila jiongeze, ukibaki unaombaomba maisha yako hayatojiongeza. Tafuta hata sehemu ambao wanaosha magari. Unasikia?
Kaushi.
Car wash. Mwambie mimi naomba nijifunze kuosha magari alafu munipe kazi. Utakuwa unaingiza hela yako wewe vizuri na mtaji wake mdogo pale unakuta wana kila kitu, wana sabuni, wana maji, wana kila kitu. Umeelewa eh? Sawa, unaitwa nani? Eh?
Asmani.
Asumani. Jitahidi mwanangu, nitafurahi nikiona na umejiongeza, hauko barabarani unaomba, kesho unafanya kazi na usisubiri mtu aje akusaidie. Sawa? Tafuta car wash, mwambie jamani Mimi nimetoka Mwanza, niko mtaani. Nipeni nafasi nioshe oshe, nifagie fagie. Anza kujitengenezea akili ya kutafuta hela yako. Sawa mwanangu? Haya, poa poa, pamoja. Hizi ni Fuse Short by DJSMA255. Kama hujanifollow unaweza ukaingia kwenye YouTube page ya DJSMA255. Social media zote natumia DJSMA255.